Hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuondoshwa baraka katika kila kitu, mpaka katika wakati pia, na hii ni miongoni mwa alama za kukaribia kiyama, kwa sababu vitu vina baraka, mali ina baraka, elimu ina baraka, kadhalika wakati nao pia una baraka, na vikiondoshwa baraka manufaa yake yanakuwa ni madogo. Ndio utakuta mtu ana kipato kikubwa lakini hana maendeleo katika maisha yake. Mali haina baraka, labda ni mali ya rushwa au ya dhulma dhulma tu. Mtu ana kipato cha shilingi milioni 2, tarehe 15 anamtafuta mwenye kipato cha shilingi 500,000 kwa mwezi ya mkopo, cha kwake kimekwisha. Kadhalika ilmu ina baraka na wakati nao una baraka. Na ndiyo kuna watu tunawataja sisi katika wanawachuoni wetu wa Kiislamu wakubwa waliishi umri mfupi tu, lakini baraka ya wakati wameyafanya mambo ambayo watu wanaishi miaka 100, miaka 130, hata robo hawezi kuyafanya. Na ndiyo hali ilivyo sasa. Wewe angalia tangu asubuhi mpaka hapo ulipofika umefanya nini? Umefanya tathmini, jambo gani hasa la maana umelifanya? Na ndiyo siku imekwisha, na ndiyo zinakwisha hivyo hivyo. Ukiangalia dunia hakuna kinachofanyika, ukiangalia akhera hakuna kinachofanyika, siku zinakwisha tu. Na sasa katika ulimwengu wetu huu yako mambo mengi sana yanayopoteza wakati, na sisi tukaona wakati ni mwingi sana. Mfano, simu tulizonazo hizi na mitandao hii ya kijamii ni katika vitu vinavyoondosha wakati wetu kwa kiasi kikubwa sana. Sijui kama tunatanabahi sisi. Hii mitandao ya kijamii hii ni biashara hii. Watu wanatajirika kuwa mabilionea, vitoto vidogo vidogo tu ambavyo mmevizidi umri kwa sababu hiyo. Na kadri unavyokaa sana katika huo mtandao wako ukikodoa macho, ndio watu wanatajirika zaidi. Kwanza fedha zako za kuisha za kununua bando, lakini unawatajirisha watu. Ikikata tu WhatsApp masaa 6, unaambiwa tayari utajiri wa mtu umepungua kwa dola bilioni 6. Tayari kwenye soko la hisa ameporomoka huko. Sasa sisi tunahama kutoka WhatsApp. Ukitoka WhatsApp unakwenda Twitter, ukitoka Twitter unakwenda Instagram, ukitoka Instagram. Hayo ndiyo maisha yetu. Na tuna ugonjwa sasa, ugonjwa wa kuikosa smartphone. Ugonjwa wa kiakili upo, wanaueleza madaktari, wa kuikosa smartphone yako. Kuna mtu akiikosa smartphone yake masaa mawili hajisikii raha. Nakwambia hii ni kama kiungo cha mwili wangu. Sikwambia akiikosa siku moja, sikwambii ikipasuka sasa hana hela ya kununua, anavyojisikia tafash katika nafsi yake. Na mtu wa kawaida huifungua simu ile simu yake smartphone, kuitoa loki yake kwa siku moja mara 110. Siku nyingine anaweza kuzidisha, siku nyingine akapunguza, lakini kwa wastani mara 110. Wakati mwingine uitoe tu simu, umemaliza kuswali, mtu atia mkono mfukoni, unajua labda atoa kitabu cha adhkari, hakuzihifadhi adhkari, kumbe atoa simu, atoa loki, angalia, afu anaingiza, anaendelea na mambo yake. Wakina mama wanashindwa kulea watoto wao, mtoto hajui kula, mtoto hajui kuoga, hajui kuvalishwa, wako kwenye makundi tu ya WhatsApp. Mmoja ana makundi 32 ya WhatsApp na yote yuko active, makundi 32. Kwa maana anasoma na kujibu, anafungua, anasoma na kujibu. Hayaishi haya, tutahangaika nayo tu, na itakuja nyingine, itakuja. So watu wanabuni ataka biashara. Sasa ni kitu kizuri, lakini wewe unakitumiaje? Mtu aweza kukaa dakika 120 yuko kwenye simu yake tu, akihama huko ingia YouTube, akiingia huko ingia. Huo ni mtihani wa kwanza. Lazima mfano hii tuitaje ili ieleweke. Mtihani mwingine kwenye television. Na sasa kuna hizi series hizi, tamthilia hizi, watu wanafikiri zitakwisha. Hizi haziishi. Hizi ni biashara za hao wenye matelevision, hizi ni biashara za hao waigizaji, na hizi ni biashara za hao wakubwa hao wanaotaka huu ulimwengu huu uende kwa fikra zao na kuupotosha uende katika hali ya huu magharibi. Wanakaa na kuprogram vitu vinaletwa tu. Mtu atakaa kwenye TV yake tangu saa 1 usiku, ratiba nyingine zote lazima ziishe, Kuna muda wa tamthilia, saa 1 usiku akae hapo mpaka ziishe, kama ni saa 5, saa 5. Ikiisha tamthilia hii inakuja tamthilia hii, ikiisha hii anasikitika tamthilia imemalizika, itakuja nyingine tu, siwezi subiri, zitakuja. Na wengine wakavurugwa akili, hasa wakina mama, yale mambo waliyoyaona mule kwenye matamthilia wanataka kuyaleta kwenye maisha yetu sasa. Wengine wakagombana na waume zao, vurugu, gomvi, sulhu. Haya nini wewe, mbona huyu mume wangu hanipendi mimi kama mtu fulani anavyompenda mkewe kwenye TV. Ah, wewe umuone fulani anavyompenda mkewe kwenye TV. Ugomvi huo wa kuamuliwa na mashehe na suluhu, hanipendi mimi huyu. Maskini hajui kwamba yale ni mambo ya uongo, tamthilia ni uongo tu. Na wengine wakavurugwa akili, bwana wazungu bwana kwenye mapenzi wana mapenzi ya dhati bwana. Ehe, umeyajuaje? Sinaona mimi kwenye TV. Akagombana na mume wake, akayataka yasiyowezekana, kayaona kwenye TV mambo fulani, mavyakula, si vitu gani, mumeo hawezi. Ugomvi kwa sababu ya matamthilia. Akiwaona wale wana maendeleo, hajui kwamba hakuna watu wenye maisha maduni kuliko hawa wasanii. Simuangalie hawa wasanii wetu humu, mnapita kwenye mbao za magazeti mnaona wana maisha mabaya magumu kwenye ndoa zao. Bora wewe uliokuwa huko Kantalamba au Tandahimba au wapi huko, uko na mkeo unakula dagaa, una maisha mazuri kuliko wao. Hamjui wana mastresi, wana maisha ya ovyo ya ndoa, ya ukahaba, mara kagombana na huyu, mara unafikiri wanafika nyumbani wale wakamkuta mke amekaa, anafanya huduma za familia yake, watoto. Hawana maisha hayo. Acheni ujinga wa kina mama wa Kiislamu, mkapoteza wakati tangu saa 1 mpaka saa 5 za usiku unaangalia matamthilia, wapoteza muda.